Mamia ya wakazi katika kijiji cha Wegero, halmashauri ya wilaya ya Butiama, wamempokea mbunge wa jimbo hilo ambaye pia ni naibu waziri wa katiba na sheria, Jumanne Sagini, huku akimwomba kuwasaidia kukamilisha ujenzi wa kituo cha afya.
Yaani kwamba kituo cha afya kitakuwa kinasaidia nafasi kubwa, kwa sababu kwanza kijiji kina watu wengi mno, asilimia kubwa. Kwa hiyo hospitali ya Kongoto watu wanatoka mbali mpaka kule Kongoto, na kata hii na watu wengi. Kwa hiyo tutakuwa tunapata nafasi hata wakina mama wajawazito na wagonjwa watapata huduma kwa karibu. Mimi mbunge kwa ujumla, kwa niaba ya wananchi nimemshukuru sana, ametupa msaada mkubwa, na sio huo tu, hata kwa nyuma ameweza kutupa msaada. Kwa hiyo mbunge kwa hali ya sasa, ina maana ametekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kasi, na mbunge anafaa kabisa, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu aendelee kutusaidia. Hayo matofali yatusaidia sana. Mimi nidhani kwamba sasa serikali iendelee kuliona hili kwa sababu imeliona kituo cha afya kikoje na nguvu sasa, kama mwenyekiti wa serikali alivyosema kwamba nguvu imekwisha, lakini pia serikali iendelee kutushika mkono kwa namna nyingine ili tuweze kutuwezesha kufika ambapo matarajio yetu yanatakiwa kufika.
Kituo kitakuwa na msaada katika kijiji, katika kata ya Buswahili hususan kijiji cha Wegero, lakini kitakombaini katika vijiji vyote vya kata hii hata kata jirani. Ni kituo ambacho kimeteuliwa rasmi kusimikwa katika mahali hapa kwa ajili ya kuchanga, kwa sababu kina mama wanapata shida sana hata wanapoenda kujifungua, hata wanapata katika matatizo njiani. Lakini kituo hiki kitakuwa ni msaada zaidi, ila tunaomba serikali Mama Samia itusaidie, tutie moyo wa mama tupate kujifungua salama na kuweka maisha yetu kuwa salama.
Ombi letu kubwa kulingana na kituo hiki cha afya ambacho tunakiona kinaendelea kujengwa, tunaiomba serikali nayo ituweze kutushika mkono kulingana na hatua ambayo sisi tumeishafikia toka mwanzo. Mimi binafsi lazima nimshukuru mbunge kwa sababu bila mbunge kuweka nguvu hapa, kwanza hiki kituo cha afya kilikuwa na upinzani, watu wengi walikuwa wanapinga kwamba kisijengwe katika kijiji hiki, lakini kwa juhudi za viongozi wa chama na serikali pamoja na mbunge waliweza kubadili ile taswira na watu wananchi wakakubali kwamba kituo hiki kiendelee kujengwa hapo. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa kazi iliyotufanyia.
Lakini bado ujenzi umefanyika hapa kituo cha afya cha Wegero ni mojawapo, ni kituo cha afya cha kata yote, vijiji vine vitakuwa vinapata huduma hapa, na ndio maana unaona mheshimiwa mbunge ametoa sapota ya hapa.
Na kwani umeshukuru serikali na mheshimiwa mbunge kiasi gani? Kwa sababu mheshimiwa mbunge amewaambia kwamba serikali imeridhia kuchangia fedha, kutoa fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa kituo hicho cha afya. Mnamshukuru mheshimiwa mbunge kiasi gani pamoja na
Tunamshukuru mheshimiwa mbunge Sagini kwa ndani ya miaka 3 ameweza kufanya kazi ambayo ni nzuri sana kabla ya miaka 5 haijaisha. Na tunamshukuru Samia pamoja na Sagini.
Kwa kweli sisi tumepata mwitikio mzuri, tumefurahi kwa msaada aliotoa na wananchi unaona walivyopiga makofi, tumepokea kwa mikono miwili, na pia wananchi watapenda kuunga mkono jasho hilo, lakini tunaomba serikali ituunge mkono kwa zile milioni 500 wanazozitoa kujenga kituo cha afya, tusaidie ili tuweze kukamilisha huduma ya ujumla katika utoaji huduma ya afya.
Vyangu vya kipaumbele kwenye wilaya ni hivi Wapi?
viwili.
Wegero na wapi? Kiabakari pale Ukirango. Kwa hiyo tunahangaika na fedha, nimeahidiwa zinazikatoka, lakini hata zikichelewa kutoka sisi hatutalala.
Asante.
Kwa hiyo msaidizi wangu bwana, wiki ijayo au mbili, mniombe simenti, mniombe matofali 500.
Asante.
Ili ujenzi uweze kuendelea, na tutaendelea na ninyi msilale. Bora hata hizo hela za kuja akaunti mzicheleweshe, mbakize kidogo za fundi, na ninyi mngeleta matofali 500 mengine ili fundi asisimame. Yaani tuanze moja kwa moja, na nawaambia sitaacha kuwashika mkono watu wa Buswahili hususan kituo hiki cha afya.
Asante.
Hakuna kusimama.
Tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Mama Samia anatoa fedha nyingi sana kwenye miradi ya maendeleo nchi nzima. Tuendelee kumuunga mkono, lakini tumuunge mkono sana mbunge wetu. Labda niwaambie tu watu wa hapa mlioko hapa, mimi nimekuwa nazunguka maeneo mengi. Kama kuna kipindi ambacho Butiama tumepata mbunge ni kipindi hiki. Hii ni turufu. Huyu bwana tumshike mkono, tutaiona Butiama nzuri inaendelea kuja kwenye miradi ya elimu, kwenye miradi ya afya, kwenye maji, kwenye mabarabara. Kama kuna vikelele nje, si tuviache viendelee kupigwa, si tunafanya kazi. Tunawajibu kwa vitendo.
Tunawajibu kwa kazi, kazi ambazo zitaonekana kwa wananchi wetu, lakini kazi ambazo na ninyi mtaziona. Muungeni mkono diwani wenu. Huyu mzee anamsumbua sana mbunge halali, lakini muungeni mwenyekiti wa kijiji mkono. Huyu mzee anatusumbua kila siku ofisini. Mtendaji wenu yuko wapi? Mtendaji yuko wapi wa kijiji hapo? Haya, mtamsalimia. Lakini tunachohitaji sisi ni maendeleo. Watu wanaokwamisha maendeleo hawana nafasi Butiama, na watu wanaofanya vizuri lazima tuwapongeze. Tumeelewana ndugu zangu?